Kwa hiyo kutoka hapa na umesema unaishi wapi?
Kondoa.
Hapa na Kondoa utachukua masaa mangapi?
Mawili.
Mawili.
Eh,
Kwa gari kubwa au kwa hizi Costa?
gari kubwa.
Gari kubwa.
Mm.
Okay. Lakini kumbe sio mbali sana.
Ah, sio mbali.
Na usafiri jana uliniambia hadi saa 2 usiku upo.
Eh, saa 2.
Kwa hiyo umekusudia kutoka hapa saa ngapi kwenda hiyo sehemu unaoishi?
Nikitoka tu hapo ndo naenda stendi.
Stendi unapanda basi.
Eh,
Uliacha kidogo ile dawa?
ile ya chai.
Ile nilikupa jana.
Hapana, nimeiacha.
Unajua gharama yake.
Dokta, si uliniambia nitumie yote?
Nilikwambia uchukue uache kidogo kwa sababu nilikuwa nataka nikupe chanjo kabisa, ile ndio chanjo.
Ah, sikuelewa.
Sasa kuelewa kwa sababu gani? Na mimi nimekwambia.
Kichwa chenyewe dokta, ndugu yangu nisamehe tu bure.
Hello? Kuna gari nyeupe hapa nipo. Wewe uko wapi umesema umefika wapi? Basi subiri tu, niko kutoka kwenye gari yangu na gari nyingine nipo humo, kuna mtu nazungumza naye. Nikimaliza utaingia nizungumze nawe humo. Ile sasa usubiri nipite tena, Mungu akinipitisha tena Dodoma.
Mm.
Ile nilikuwa nakwambia uchukue kidogo uweke pembeni, nikuelekeze namna ya kuiweka kwenye damu yako ili usipate tena maambukizi.
Mm.
Sio uko na pressure, sio pressure unaitoa wapi? Au kuna mtu kishaita mahari huko?
Jamani, wewe acha dokta, mimi na mtihani, wewe acha dokta. Naishi bila amani.
Kwa nini?
Watu wanataka kukuoa, unashindwa sasa utawaambiaje? Wanakutangaza kijiji kizima, hana ukimwi yule. Kwa nini haolewi? Kwa nini haolewi amekaa peke yake?
Haya, sasa mtu ukikosa kuolewa ndio una ukimwi?
Ndio wananiambia hivyo.
Kwa nini?
Yaani sina amani. Dawa. Na kwa sababu watu wakija kunioa, nakataa.
Kwa nini usipokei mahari ukasema utaolewa mwezi fulani, muda fulani?
Hmm. Ni mtihani dokta, mtu anataka hapo atoe mahari na afunge ndoa hapo hapo.
Mahari hapo hapo na hapo hapo ufunge ndoa.
Eh,
Kwa mfano umeshaolewa sasa una mume alafu ukagundulika ni positive. Mnaachana au mnasaidiana, mnaendelea na maisha, au inakuwaje?
inategemea yeye mwenyewe sasa atakapoaona. Na changamoto ni kwa yeye mwanaume ni mtihani.
Ingelikuwa ni wewe sasa unafanyaje?
Mimi kama mimi yani, tungeshauriana tu kwamba tufanyaje ili maisha yaendelee.
Sasa mimi nitakusaidia dawa
Mm,
ukaitumie, lakini
mm,
Jumamosi
mm,
nitakuelekeza
mm,
namna gani utapata negative pure.
mm,
Ukiona sijapokea simu nivumilie baada ya sala ya dhuhuri.
mm, mm,
Kishamaliza kusali pale nakuwa napumzika. Sasa pale unaweza ukanipigia nikapokea.
mm,
Kama kipindi hichi kingine nakuwa sijapokea simu, nipigie muda ule.
mm, mm,